Wananchi wa kijiji cha Mkure, kata ya Nkoanekoli, wilayani Arumeru mkoani Arusha, wamelalamikia serikali ya eneo hilo kwa kutoshirikishwa kwenye uvunaji wa miti kwenye msitu wa asili wa Kalango uliopo kwenye kijiji hicho. Wakizungumza wakiwa katika msitu huo, wananchi hao wamesema kwamba wanakerwa na uvunaji wa miti hiyo kwenye msitu huo wa asili, huku wakiiomba serikali kuangalia tatizo hilo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa kwao. Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo Bwana Abel Shari Palanjo ametolea ufafanuzi swala hilo la uvunaji wa miti kwenye msitu huo, huku mwenyekiti wa kitongoji cha Ngoangiroi Bwana Godfrey Rafael Nko akisema kwamba changamoto kubwa katika eneo hilo ni mgongano kwenye eneo la kiutawala.
Ndugu waandishi, tuna kero sana na hii habari ya miti kuja kuvunwa kwenye misitu ya asili. Miti inavunwa katika mazingira ambayo sio rafiki sana, maana sasa hivi imekuwa kwamba watu wanatuma vijana wanakuja msituni wanakata mti ile mizizi mikubwa, baadaye kishaanguka wanaita ni vibudu, wanauziana wenyewe kwa wenyewe. Tunajaribu kuwahoji sana hata kwenye mikutano ya kijiji kwamba inakuwaje mali ya serikali inauzwa bila mnada. Lakini kadri tunavyohoji wanatutengenezea mazingira ya kujenga uadui kwamba sisi tunahoji kama nani. Kwa mfano kama mimi nakuwa sana nahoji sana hivyo vitu. Lakini kila nikioji wanajitahidi kusema kwamba kwa nini unakuwa unahoji sana? Nikamwambia nahoji kwa sababu nina uchungu na huu msitu. Ndugu mwandishi wa habari, ni kama unavyoona msitu umefekwa, umetolewa barabara ya magari, lakini umeona pale tumeenda eneo la hapa nyuma yangu, tumeenda eneo la tukio pale nyuma, umeona mahali miti na magogo yanavutwa, chainsaw ziko pale zinakata. Ukijaribu kuuliza unaambiwa utakiwa uulize. Lakini cha ajabu ndio ile nafikiri kwamba tumejaribu kuhoji sana kule, tumeenda mpaka ile ofisi ya kijiji kule, wanasema hawana taarifa, hawana kibali chochote, hawana chochote kinachoonyesha kwamba inakatwa miti mingapi. Lakini baadaye ndio takriban ule mti tuliofuata pale ni mti wa 8 ukivunwa. Sasa ndio kwa tunahoji kwamba msitu wa asili unaruhusiwa kuvunwa. Lakini achilia mbali mwandishi wa habari hicho, kuna eneo kama lile liloonyesha pale mawe yanachimbwa kwenye chanzo cha maji. Unauliza kinachochimbwa kwenye chanzo cha maji, mawe yanachimbwa kwenye chanzo cha maji wana maana gani? Unaambiwa ni kazi ya wakubwa, usijaribu kuifuatilia. Lakini mimi nikajitolea, ndio maana nisema nijitolee niwaeleze hali halisi ilivyo. Yangu kwa serikali ilikuwa tunaiomba serikali ya halmashauri na waziri wa maliasili Tanzania mahali alipo kwamba ajaribu kufuatilia ile tukio kufahamu ni kitu gani. Na afisa maliasili wa mkoa ajaribu kufuata tuelewe kwamba ni kitu gani kilichoko hapa na nini kinachofanyika kwenye msitu kama huu.
Kwa hiyo yanaendelea ni vitu ambavyo vipo bila ushirikishwaji wa halmashauri na wananchi pia. Nilikuwa naomba serikali kupitia serikali ya Mama Samia watusaidie ili maana tumekuwa tunaibiwa tukiona kama wananchi, na huo wanakata kwa mazoea kwamba wanaimarisha miundombinu ya vijiji vyetu, lakini ni uongo mtupu.
Kwenye ule msitu. Miti ilikuwa miti ya asili, ni msitu wa kijiji, msitu wa halmashauri. Lakini ule msitu ni si uko chini yetu, sababu sisi ndio waangalizi wa ule msitu. Lakini kwa hii hali iliyotoka mvua kubwa zilivyonyesha, kuna miti baadhi imedondoka kule ambayo tunaita kama vibudu. Ikidondoka huwa inafanywa, tunaitwa mkutano, inafanywa, yani tukiitwa mkutano tunaamua kuna miti yetu jamani, huku inafanywa mnada, inauzwa, tujue ile hela inafanya nini. Lakini kwa kipindi kama hiki haijashirikishwa kitu chochote.
Na kama wananchi mnazungumziaje kutoshirikishwa?
Tuingoma tunasubiri mkutano. Tuite mkutano wa kijiji, tuzungumze mkutano, tujue tunaamua nini, tufanye nini. Na kupigwa hapo, na hela itakuwa imepigwa.
Unajua uongozi wetu uende ngao labda ni kisomo, labda awe kute ni mtu ndivyo alivyo au uamuzi wake, lakini sisi hatujui wana maana gani mpaka sasa hivi, kwa sababu kama ni mnada ingetakiwa miti ipigwe mnada, watu wote waitwe kana kwamba hii miti tunauza. Haya, kuna 10,000, mwingine aseme 20, mwingine 30,000, mpaka mwisho mwenye hela nyingi si ndio atapata, kwa sababu ile si biashara. Lakini hatujawahi kushirikishwa kitu kama hicho hata siku moja. Sisi tunataka tushirikishwe kwa sababu msitu ni wa wananchi, natakiwa tushirikishwe. Siku wanafanya shughuli kama ile tuitwe na sisi tushirikishwe kama wananchi wa kijiji kile.
Waende kwa waliotoa kibali, wapeleke malalamiko yao kwa waliotoa kibali. Kama kuna anything waende kwa waliotoa kibali, kilikotoka kibali, lakini sio kutulalamikia sisi. Mtu aweza akaja na kibali ameruhusiwa wakati mtu kwenye shamba la mtu, shamba lina mwenyewe, alafu wewe unamuingilia nini? Kisi tunachofanya tukisikia tu kule msituni lazima tukaangalie. Mtu anakuambia nimekuja na hii, lakini alipaswa apitie ofisini, lakini kwa kiburi unakuta mtu anaingia tu huko msituni na sijaambiwa.
Kwamba kuna watu wameomba mti hapa na barua kama ipo haikunifikia.
Sasa hivi ni kuhusu msitu wetu, kuhusu miti iliyoanguka, na kama kijiji chetu, kama sisi kijiji tumeomba mti ndani ya msitu huo ambao katika eneo la kiutawala ni kuna msitu, yani msitu ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Meru, lakini sisi kama vijiji na vitongoji ni wasimamizi au ni jicho la kuangalia ndani ya rasilimali hizi za serikali. Lakini katika hali tulionayo pale, kuna mtu tuliomba kama kijiji cha Ngwanekoli hatukupewa na ikapewa kijiji cha jirani. Lakini katika hivi vijiji viwili inakuwa sasa kuna mgongano katika eneo la kiutawala. Ndio eneo tunaloomba kwamba lisaidike, kwamba tuondoe, maana sisi wote ni wamoja. Lakini katika tulipofuatilia tuliambiwa miti iliyotolewa vibali ni miti mitatu. Lakini mpaka sasa hivi hatuelewi kinachoendelea ni zaidi ya miti mitatu. Kwa hiyo yani ni kero imekuwa kwa wananchi na wananchi wanauliza sana maswali. Kwa hiyo tunaomba tusaidike kwa hilo. Kuambia huo mpaka kwamba yani Nkure na Ngwanekoli tunakuwa tunaingiliana katika eneo la kiutawala. Na ile inakuwa sio vizuri yani sisi tugombane sisi kwa sisi. Na mheshimiwa diwani amelifuatilia sana hata katika ODC na mwenyekiti wa kijiji kuliweka sawa, lakini sasa inaonekana kijiji cha jirani tunakuwa na mgongano fulani.